Leta habari ndugu yangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri karikiti.
Captain himself.
Alhamdulillah, Kapteni Bakari Nondo mwenyewe fundi mmoja mtoto kutoka Tanga pale ana baya. Ana baya.
Ndio.
Ana baya.
Hatimaye mchezaji mjanja mjanja.
Akaweka, kasindika, kapelekewa moto Julio, mchezaji mjanja mjanja, na mtu ukiwa mjanja mjanja ndio unapata demu mzuri. Ukiwa mjanja mjanja utapata demu mzuri, uweze kupata demu mbaya.
Ndio.
Kajua kutongoza, si mjanja mjanja. Mdasi nikajua kumtongoza Julio, kamtongoza kaingia kwenye channel kaweka. Kapeleka moto. Haina shida.
Dakika 90 Young Africans mnaondoka na alama zote tatu muhimu mkiwa katika mchezo dhidi ya Mashujaa kule Kigoma. Zilikuwa ni dakika 90 za namna gani haswa? Maneno yalikuwa ni mengi kwelikweli baada ya kuzungumza kocha Julio.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo. Tumepata alama 3 na pointi 2. Haijalishi tunachezaje nani katika mechi za mwisho.
Ndio.
Yaani umefunga goli kwa kichwa, umefunga goli kwa magalio, umefunga goli kwa namna gani, kwa mbavu, mradi tupate alama 3. Mimi kwanza nipongeze benchi la ufundi na wapongeze wachezaji, unaona uongozi na mashabiki wote ambao waliosafiri kwenda kule, na watakia kwanza warudi salama, wafike majumbani na waendelee na michakato mingine tena. Ni naweza kusema ni Mashujaa wamecheza vizuri, mpira mzuri wamecheza, wamejitutumua, wamecheza mpira vizuri, na Young Africans wamecheza mpira mzuri. Tumepata nafasi, tumeshindwa kuconvince nafasi, tumeshindwa kuzitumia nafasi nyingi, tumezipata chance nyingi, tumezipata zimedondoka kwa Dube yeye na golikipa, imedondoka chance pale na nani huyu mtoto huyu kutoka Kindu huyu mdadani huyu nani mpaka nataka kusahau nani Max Nzengeli na mwingine Pacome kapata nafasi za uwazi wameshindwa kuzitumia, lakini alhamdulillah akaja kapteni katumia ile nafasi nyingine aliyopata, tukaondoka na magoli mawili.
Nani?
Mpira ulikuwepo mzuri.
Ndio.
Mpira kusema ukweli wamecheza vizuri, mpira ulikuwepo tafu. Unajua ile ni dabi ndogo. Ile dabi ndogo iliyochezeka kule Mashujaa, dabi ndogo kwa sababu Julio yuko pale na huku kuna Yanga Afrika. Ina maana Julio anasimama kwa nembo ya Simba na unaona bana, kwa maana lazima iwe na mikakati, iwe na mipango. Ndio maana Julio hawezi kupendwa kufungwa na Yanga siku zote. Lazima alie na lazima alalamike. Na ndio maana ilivyoanza alianza kuwatukana wachezaji wetu, kuwaponda, kuwakashifu, kuwakabei. Akiwa mchezaji wa Simba hajaponda na hajakabei. Kuna midunduko kule imejaa kibao, kashindwa kwa kabei. Anawaponda wachezaji ambao wanaongozwa kwa magoli, wanawaponda wachezaji wanaoongozwa kwa assist. Anawaponda wachezaji ambao timu inaongozwa kwa kufungwa magoli machache, lakini yeye kasema haina forward. Iliyo na forward Simba. Umeona kwamba yule Julio kawa kama mtu ambao kachanganyikiwa na wale Mashujaa.
Young Africans imemziba mdomo wa kocha Julio.
Minziba mdomo, sio mdomo tu, palasa. Yaani yule pale tumemziba palasa, tumechukua palasa ile ya kikomando ile tukamweka hapa. Maana kuna palasa moja ukibandikwa na wanajeshi haibanduki hiyo. Ndio alibandikwa yule Julio. Goli la kwanza tu Mudasiri haya, mtoto kutoka Zanzibar hapo. Fundi mmoja naye kaweka pale. Maana yake tumemziba palasa na tukamshona tukaweka. Unajua kitendo kilichofanywa Julio leo kule kipindi ambayo Samora Machel kule nani huko Msumbiji. Anaingia kipindi kile wanapigana, ilikuwa kuna kuja wale maadui wanakukamata, wanakuuliza aina mbili, unataka kucheka, unataka kununa. Kwa maana hiyo walichokuwa wanakifanya wewe ukaambia nataka kucheka, wanakutoboa hapa na hapa, wanachukua kufuli wanaweka wa kununa. Ukitaka kucheka wanakata hii hapa yote. Ndio Julio sasa. Julio tumempiga kufuli hapa na hapa kama Samora Machel, anaondoka kanuna, ndio kachukia. Hii ndio Yanga Afrika hii.
Ndio.
Daima mbele nyuma mwiko.
Yanga mpo pale juu kileleni hivi sasa na alama zenu 60. Mzee wa Kilinge, mechi za mwisho shindano unakuwa mkubwa kweli kweli, mtaweza kushikilia bomba?
Mimi nataka niongee katika namna moja. Hapa ndo nataka niongee na mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga, unaona bana, mpaka wachezaji na viongozi wote, na wote tushirikiane na viongozi wa matawi. Katika sehemu ambayo tulikotoka ni yani unaweza kusema tulikotoka ni kugumu, lakini hapa ndo pagumu zaidi. Hapa palipobaki mechi 4 mpaka sasa hivi ni sehemu ambayo ndo pagumu kupita kiasi. Hapa panahitaji ushirikiano na mikakati na mipango, sio kuachia viongozi peke yao. Hapa inahitaji sisi wanachama tufanye kitu kwenye matawi, tusapoti timu yetu katika kwenda uwanjani, tusapoti timu yetu kwa mipango na mikakati kuiendea kusababisha kupata alama 3. Haijalishi tutapataje, haijalishi tunafungaje, haijalishi tunafanyeje, lakini hapa ni pagumu. Yaani ni pagumu mno, kwa sababu hapa ni vita mzito. Hapa kuna watu hawataki kuiona Yanga Afrika inachukua kombe kwa mara ya 5. Hiyo yani ni kitu ambacho wapo Na mikakati hiyo imeundwa na watu ambao iwe wachambuzi, iwe ambao na watu sio wachambuzi, wameungana ili hadi kuizofisha Yanga Afrika mradi asibebe kombe kwa mara ya tano. Sasa hii ni kitu ambacho mimi nashindwa hata kuelewa. Sawa. Kwa sababu kama mtu anayepo kwenye quality na ubora, habebe hata mara 10. Huyo kule kwani yani inawezekana vipi umchukie mtu anayebeba kombe kwa sababu kuuliza kwamba yani tuende na Simba abebe na Yanga abebe na Simba abebe? Huyu kashakuwa kimeo, kashakuwa mbovu, kashakuwa yeye mwasilika, kashakuwa yeye ameshakuwa kama mtu ambaye hajielewi. Unaona mwaro, mwache huko huko, si tubebe kombe. Kwa maneno naongea na mashabiki na wapenzi wa Yanga na wanachama, tuungane, ni muda wa kusimama, tuwe na mipango mikakati, tucheze katika hizi mechi, tuziendee katika aina gani. Tuna mechi mzito ndugu yangu.
Ndio.
Tuna mechi mzito kweli kweli, watu tunataka kuongopeana. Tunaenda kucheza na Fountain Gate kule ndani wapi? Arusha.
Arusha.
Tukitoka Arusha tunaenda kucheza mechi na Azam.
Azam.
Azam tarehe 21. Tukicheza mechi tarehe 21, tarehe 24, kumfunga mtu mara mbili ndani ya siku tatu ni kazi mzito mno, inabidi tuifanye. Maana yake tukipoteza tarehe 20 ngapi? Tarehe 17 tarehe 18 na Fountain Gate ni balaa. Maana yake kila mechi do die. Tukitoka hapo tunaenda kucheza na Azam ambao tukishinda hiyo mechi maana yake tunaingia finali. Alafu vile vile tunacheza naye tena, tukishinda hiyo mechi tunajiweka katika eneo zuri la ubingwa. Tukisuluhu tu tumejiingiza katika mtego wa kenge. Maana yake hapa wanachama na mashabiki natakiwa sisi tushikane na tuumane, hakuna porojo porojo. Unajua hapa sasa hivi hakuna kuimba nyimbo za ovyo kwa ovyo. Hapa inatakiwa tuimbe nyimbo za umoja na upendo na mshikamano na mikakati na mipango. Tuiendee ili kombe la CRDB tulifanyeje? Tulibebe. Tuliendee na kombe la NBC tulifanyeje? Tulibebe. Tuungane hapa wanachama na mashabiki. Hakuna muda wa kupoteza. Tuwache tujadili hizi mechi zilizopita na mikakati kwenye magrupu, tufanye mikakati. Hakuna neno lingine, no doubt. Sasa hivi nyama anacheza na Pamba.
Mnyama Simba kesho anacheza.
Kwa habari hizo sikia sikia, wanawazungukia zungukia. Wanawazungukia zungukia hizi habari hizi. Mimi nawaonya Pamba. Muwe makini au mabeki wenu hao. Naonya wawe makini. Mimi mzee wa Makovu Live shehe. Mimi mzee wa Makovu Live. Najua mechi hiyo kaenda door to door, mechi ngumu, Simba hatoki. Wakienda twende twende. Mimi ninajua Simba hatoki.
Simba imekuwa bora hivi sasa.
Simba sio bora. Simba sio bora, bora wachambuzi wanaopandisha. Simba sio bora.
Wachambuzi wanaipamba Simba kwa sasa.
Ngoja, kwani sasa hivi Simba imeishia nafasi ya ngapi?
Simba sipo nafasi ya pili.
Huku kwenye Champions League.
Champions League haijaingia, imesha hatua ya makundi.
Sasa msimu ule walifika finali. Msimu ule tulikuwa tunaongoza na magoli. Msimu ule tulikuwa tunaongoza na assist. Sasa hivi nani anaongoza magoli pale? Wana magoli mangapi? Mchezaji bora wa mwezi miezi yote hachukui. Sasa msimu uliopita, yani sasa hivi ukienda kwa detail Simba wa hovyo kuliko msimu ile iliyopita. Yaani ukinipelekea sasa hivi mimi na wewe tukisimama hapa uje na fact tu. Usije kwamba basi wewe sijui nani sijui nani, ndio na fact. Ndio na fact uniambie kwenye ubora aina gani Simba wanao. Pointi za msimu ule kama sasa hivi wana pointi ngapi? Sawa? Na msimu ule kama sasa hivi wana magoli mangapi? Na msimu ule kama sasa hivi mchezaji wao anaongoza kwa magoli, mchezaji wao anaongoza kwa assist. Sasa leo unapotaka kuniambia Simba hii Simba bora, hii sio Simba bora, hii Simba marefa.